Waheshimiwa wabunge, tutaendelea. Sasa tutamsikia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Deo Ngalawa, mbunge wa Ludewa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 117 kifungu kidogo cha 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa majukumu ya kamati katika kipindi cha mwezi Januari 2017 hadi Januari 2018. Kutokana na muda kuwa mfupi, sitaweza kusoma taarifa yote, hivyo naomba taarifa yote pamoja na sehemu ambazo sitazisoma iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2017, kamati imetekeleza majukumu mbalimbali ya kikanuni kama ilivyoainishwa katika kanuni ya 7 kifungu kidogo cha kwanza ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitumia njia mbalimbali kutekeleza majukumu yake kikanuni ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kupokea na kujadili taarifa mbalimbali kwa wizara pamoja na taasisi zake na kupata mafunzo na semina mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitekeleza matakwa ya kikanuni ya 98 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016 kwa kufanya ziara za ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na Wizara ya Nishati na Madini. Ziara hizo zilifanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, Tanga na Geita kwa lengo la kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo chini ya Wizara ya Nishati na Madini iliyotengewa fedha na kupelekwa fedha kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi iliyokaguliwa na kamati yako kwa mwaka wa fedha 2016-17 kama ilivyoonyeshwa katika jadwali la taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukaguzi huo kamati ilibaini changamoto kadhaa zinazochangia kuzorota kwa utekelezaji wa miradi katika maeneo mbalimbali hasa yaliyokaguliwa na kamati. Changamoto kubwa ilibainika kuwa katika ukaguzi wa miradi yote ni ukosefu wa fedha za miradi ya maendeleo. Kielelezo namba 1 na namba 2 vinatoa ufafanuzi kuhusu mchanganuo wa upatikanaji wa fedha za miradi ya maendeleo zilizoidhinishwa kwa mwaka husika pamoja na ufafanuzi wa upatikanaji huo kwa asilimia. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya sekta ya madini iliyokaguliwa na kamati. Mgodi wa dhahabu wa Buckreef. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kwamba licha ya leseni zote za uchimbaji wa utafiti kukabidhiwa kwa kampuni ya Tanzam, hakuna kazi yoyote iliyokwisha fanyika katika kuendeleza mgodi huo tangu kampuni hiyo iingie mkataba na STAMICO. Kamati inaishauri serikali kuwa makini inapoingia ubia katika miradi ya sekta madini ili kuepuka wabia wa aina hii ambao hawazingatii ushauri wa mbia mwenza, yani STAMICO, jambo linalosababisha hasara zisizo na msingi. Migodi ya uchimbaji wadogo waliopata ruzuku ya serikali Geita, Blue Leaf Mining na Mgusu Mining. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wa Geita jumla ya wachimbaji wadogo 7 wamenufaika na ruzuku ya serikali, vikiwemo vikundi vya wajasiriamali wanaoshughulika katika maeneo ya wachimbaji wadogo. Katika ziara ya ukaguzi wa migodi ya wachimbaji wadogo waliopata ruzuku, kamati iliridhishwa na utendaji wa wachimbaji wadogo watatu tu kati ya 7 waliopata ruzuku ambao wameendeleza shughuli zao za uchimbaji katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio hayo kwa baadhi ya wanufaika, kamati ilibaini changamoto kubwa ya usimamizi wa fedha usioridhisha kwa wachimbaji wadogo. Aidha, wanufaika hao wa ruzuku kwa namna moja ama nyingine hawakutumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa na serikali. Migodi ya wachimbaji wa kati, Busolwa Mining na Nyarugusu Processing Plant. Mheshimiwa Naibu Spika, mgodi wa Busolwa Mining ni mgodi unaomilikiwa na Mtanzania, yaani mzawa kwa 100%, na kamati ilijionea jinsi inavyoendesha shughuli zake kwa kutekeleza sheria na kanuni mbalimbali.
ikiwa ni pamoja na kulipa kodi zote za serikali. Tangu mgodi huo uanze mwaka 2014, umeshalipa kodi kiasi cha shilingi bilioni 120, mrabaa bilioni 562, kodi ya zuio kwa mwaka 2017 shilingi bilioni 20 na service levy shilingi bilioni 48. Pamoja na mgodi huo kuendesha shughuli zake kwa ufanisi, kamati ilibaini kwamba unakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa eneo hasa la kutupia mabaki yatokanayo na shughuli za mgodi, yani TSF. Ni mapendekezo ya kamati kuwa maombi ya mgodi huo kupatiwa eneo lingine yashughulikiwe mapema ili kusaidia kuongeza uhai wa mgodi huo ambao umeajiri zaidi ya Watanzania 300. Sekta ya madini. Sekta ya vito ya Tanzanite. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inakupongeza kwa dhati kabisa kwa hatua yako ya kuunda kamati maalum iliyoshughulikia masuala ya uchimbaji, usimamizi na biashara ya madini ya Tanzanite na kubaini changamoto nyingine mbalimbali hususan katika usimamizi wa biashara kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba wa ubia kati ya Tanzanite One Tanzania Limited na serikali kupitia shirika la madini nchini STAMICO haukutoa fursa kwa serikali kupata faida kutokana na kutokuwepo kwa vipengele kadhaa kutokana na kuwepo kwa vipengele kadhaa kandamizi kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuamua kujenga ukuta kuzunguka eneo la mgodi ili kuongeza udhibiti wa biashara ya Tanzanite na kupunguza utoroshwaji wa madini hayo ambao ulikuwa ni changamoto kubwa katika kudhibiti mauzo. Aidha, kamati inaunga mkono jitihada zinazoendelea za kushughulikia kwa kina mkataba huo baina ya TML na STAMICO kwa kutumia sheria mpya za rasilimali ambazo zinaruhusu kurejea makubaliano hasi katika mikataba ya ubia ili taifa liweze kunufaika na madini haya ya Tanzanite. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya madini nchini imeendelea kukabiliwa na changamoto nyingi hasa katika suala la ukusanyaji wa kodi za serikali. Sekta hii imekuwa ikichangia 4% tu katika pato la taifa, mchango ambao ni kidogo sana ikilinganishwa na ongezeko la uzalishaji katika sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inamiliki mgodi mmoja tu kwa 100% ambao ni mgodi wa Stamigold kupitia shirika la STAMICO. Mgodi huu licha ya kuajiri Watanzania zaidi ya 700, bado kumekuwa na jitihada ndogo za serikali katika kuusaidia katika masuala ya msingi kwa lengo ya kuuendeleza. Baadhi ya masuala hayo ya msingi ni pamoja na kama ilivyoorodheshwa hapo chini. Kamati inampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa maamuzi ya kuigawanya Wizara ya Nishati na Madini na kuwa wizara mbili tofauti. Hii itachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza ufanisi wa kiutendaji kwa wizara. Aidha, kamati inaipongeza Wizara ya Madini kwa kasi walioanza nayo katika utatuzi wa changamoto mbalimbali ikiwemo hii ya uzalishaji wa madini ya dhahabu pamoja na malalamiko mbalimbali ya wananchi wanaozunguka maeneo ya migodi katika ulipwaji wa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali na Bunge kwa ujumla kwa kufanya mabadiliko katika sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo yanaanzisha kamisheni mpya itakayosimamia na kuratibu sekta ya madini kwa ufanisi. Sekta ndogo ya gesi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati haikuridhishwa na mahusiano ya ubia wa kuendeleza miradi ya gesi asilia inayotekelezwa na TPDC, Pan Africa Energy, Songas pamoja na TANESCO. Kamati iliona kuna haja ya Bunge kuingilia kati na kupata vyema ufafanuzi wa ziada ili kuweza kuishauri serikali juu ya mikataba na mahusiano baina ya wabia hao. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inakupongeza sana wewe binafsi kwa kuunda kamati maalum ambayo imeshughulikia masuala ya maendeleo na matumizi ya sekta hii ya gesi asilia nchini na namna ambavyo matumizi ya gesi asilia yatasaidia kuongeza mapato katika nchi yetu. Kupitia kamati hiyo, Bunge litaweza kuwa na uelewa wa kiwango cha juu na kupata namna bora zaidi ya kuishauri serikali katika sekta hii ya gesi. Maoni ya jumla kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilitoa maoni yafuatayo. Moja, Utekelezaji wa bajeti kwa Wizara ya Nishati na Madini haukuwa wa kuridhishwa kwa kuwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo hazikuwasilishwa kwa wakati na miradi mingine haikupelekewa fedha kabisa. Miradi mingi ya REA katika awamu ya pili haikukamilika kutokana na kasoro mbalimbali kama vile uainishaji wa maeneo bila kuzingatia vijiji na vitongoji ambavyo tayari vina wananchi wengi na ufungaji wa mashine umba, yani transformer nyingi kutokidhi mahitaji ya eneo husika. Serikali iangalie upya namna bora ya kuwasaidia wachimbaji wa kati kwa kuwapatia maeneo ya kutosha kwa kuwa wameonesha nia ya dhati ya kuendeleza sekta ya madini. Ruzuku iliyotolewa na serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini kwa wachimbaji wadogo wadogo haikusimamiwa vizuri na hivyo kushindwa kuleta tija kwa wananchi waliokusudiwa. Aidha, serikali inapaswa kutoa elimu ya kutosha kwa wachimbaji juu ya ruzuku wanazopokea kutoka kwa serikali. Pamoja na mipango mizuri ya TPDC katika kuendeleza sekta ya gesi asilia nchini, ni lazima serikali iwekeze fedha za kutosha katika miradi ya gesi ili kuharakisha azma ya nchi yetu kuingia katika uchumi wa viwanda. Na serikali itenge fedha za kutosha na kuzipeleka kwa wakati kwenye miradi ya kimkakati kama vile mgodi wa makaa ya mawe Kiwira ambao mpaka sasa hakuna shughuli zozote za uendelezaji wa mgodi huu. Ziara za mafunzo. Ziara za mafunzo na semina kwa wajumbe wa kamati ni kama ilivyoonyeshwa katika jedwali. Kazi mahususi zilizotekelezwa na kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, Kamati ya Nishati na Madini katika kipindi cha mwaka mzima imetekeleza majukumu kama inavyoonyesha kwenye taarifa hii. Utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa ujumla. Ili kujiridhisha na utekelezaji wa bajeti, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya upatikanaji wa fedha na utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa kipindi cha nusu mwaka, Julai hadi Disemba 2017. Katika mwaka 2017-18 iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 998.34. Hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2017, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 222.53 sawa na asilimia 44.58 ya lengo ya bajeti ya nusu mwaka wa fedha 2017-18 ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 499.17. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 198.66 ni za miradi ya maendeleo sawa na asilimia 42.33 ya lengo la fedha za maendeleo kwa kipindi hicho cha nusu mwaka ambayo lilikuwa ni shilingi bilioni 469.32 na shilingi bilioni 11.74 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo OC ambayo ni sawa na asilimia 81.44 ya lengo la nusu mwaka ambalo lilikuwa ni shilingi bilioni 14.74. Katika fedha za maendeleo zilizoidhinishwa kwa mwaka 2017-18, jumla ya shilingi bilioni 21.78 zilikuwa kwa ajili ya sekta ya madini, ambapo shilingi bilioni 14.7 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 7.83 ni kutoka nje. Uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya Kamati ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Spika, ili kubaini utekelezaji wa majukumu ya wizara hizo, kamati ilipokea taarifa kutoka Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini zilizohusu utekelezaji wa majukumu ya wizara hizo pamoja na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Aidha, taasisi zifuatazo ziliwasilisha taarifa kwenye kamati na kujadiliwa. Wakala wa Nishati Vijijini REA. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini changamoto kadhaa ambazo zimekuwa kikwazo katika utendaji kazi wa wakala huu. Baadhi ya changamoto hizo ni kama zilivyoainishwa katika jedwali hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa juhudi na hatua mbalimbali ilizochukua na inazoendelea kuchukua kusambaza umeme vijijini. Aidha, kamati inatoa rai kwa waheshimiwa wabunge kuendelea kushirikiana na serikali katika maeneo ambayo bado yanahitaji maboresho katika utekelezaji wa miradi hii ya REA awamu ya tatu. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa hali ya upatikanaji wa fedha za miradi ya maendeleo hadi kufikia Disemba 2017 kutoka Shirika la Umeme TANESCO ambalo linatekeleza majukumu ya kuzalisha, kufua, kusafirisha, kusambaza na kuuza umeme nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na TANESCO kudai kiasi cha fedha katika kipindi hicho cha kufikia Disemba 2017, TANESCO ilikuwa inadaiwa na wazabuni kiasi cha shilingi bilioni 913.
Katika taarifa hiyo, kamati ilibaini changamoto zilizoonyesha katika taarifa hii. Kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi nchini TGDC. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2017-18 jumla ya shilingi bilioni 36.7 zilitengwa na serikali kwa ajili ya kampuni ya TGDC kwa ajili ya miradi ya maendeleo na matumizi mengineyo. Hadi Disemba 2017 kampuni ilikuwa imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.35 sawa na asilimia 44.78 ya fedha zilizotengwa kwa kipindi cha nusu mwaka. Aidha, ni vyema kuzingatia kwamba fedha zote za ndani zinatoka kampuni mama TANESCO. Pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na TGDC katika kuendeleza nishati hii ya joto ardhi, bado zipo changamoto kadhaa kama zilivyoonyeshwa katika jedwali hilo. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hiki cha nusu mwaka Julai Disemba 2017, TPDC imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 161.41 sawa na asilimia 55 ya malengo ya nusu mwaka ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 295.47. Fedha zilizotengwa kutumika katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2017 ni shilingi bilioni 3.1. Hadi kufikia Disemba 2017, shilingi bilioni 2.1 sawa na asilimia 67 ya lengo zilitumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na shirika hili katika ukusanyaji wa mapato kutoka vyanzo vingine, bado inakabiliwa na changamoto kama zilivyoainishwa katika taarifa hiyo. Chuo cha Madanane. Chuo hakikutengewa fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Hata hivyo, miradi ya maendeleo ya chuo hiki imetekelezwa kupitia vyanzo vingine vya fedha wakiwemo wabia wa maendeleo. Pamoja na mafanikio mbalimbali ambayo kamati ilielezwa, changamoto kubwa ni kama zilivyoainishwa kwenye taarifa hiyo. Wakala wa Jiolojia nchini. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Disemba 2017 wakala ulikuwa umepokea jumla ya shilingi milioni 642.57 sawa na asilimia 27.5 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Aidha, wakala ulikuwa umepokea shilingi bilioni 2.53 kwa ajili ya utekelezaji wa utafiti kwenye mradi wa SMMRP. Hata hivyo, licha ya majukumu hayo mazito walionayo GST, changamoto ni kama zilivyoainishwa katika taarifa hii. Shirika la Madini la Taifa. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2017 shirika ilikuwa limepokea shilingi bilioni 1.66 sawa na asilimia 12 ya fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya kipindi cha nusu mwaka 2017-18. Shirika limekwama kwa kiasi kikubwa kutekeleza majukumu ya msingi ya kuendeleza sekta ya madini kutokana na changamoto kama zilivyoainishwa katika taarifa hii. Sekta ndogo ya mafuta na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio ya serikali ya kuanzisha wakala wa uingizaji mafuta kwa pamoja nchini, sekta hii bado inakabiliwa na changamoto kama zilivyoainishwa katika taarifa hii. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Mheshimiwa Spika, ili kufikia azma ya nchi yetu kujenga uchumi wa viwanda, ni lazima miradi mingi ya umeme ipelekewe fedha kama ilivyopangwa, sambamba na miradi ya REA inayotekelezwa nchi nzima. Aidha, ukarabati wa matengenezo ya mitambo ya kufua umeme ni jambo muhimu katika kuimarisha upatikanaji wa umeme nchini. Kuchambua utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati kuhusu bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2016-17 na mchakato wa bajeti wa wizara kwa mwaka wa fedha 2017-18. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2016-17 miradi mingi haikuweza kukamilika kutokana na ukosefu wa fedha kuendeleza miradi. Ni ushauri wa kamati kwamba bajeti iliyotengwa ya miradi ya maendeleo itolewe yote na kwa wakati na kuwe na usimamizi mzuri wa fedha hizo ili ziweze kuleta tija. Aidha, kamati inaendelea kusisitiza serikali kufanyia kazi maoni na ushauri wa kamati kwa manufaa ya taifa. Sehemu ya tatu, maoni na mapendekezo. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea taarifa mbalimbali za Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini, ziara za ukaguzi wa miradi pamoja na kukutana na wadau wa sekta zote mbili za nishati na madini, kamati ina maoni yafuatayo. Fedha za miradi ya maendeleo zinapaswa kuwasilishwa kwa wakati, kwani kutopatikana kwake kwa wakati kunaathiri utekelezaji wa miradi iliyokusudiwa. Serikali iendelee kutafuta na kubuni vyanzo vingine mbalimbali vya mapato.
Serikali itekeleze kwa ukamilifu miradi mipya ya usafirishaji na usambazaji umeme na kupanua gridi kwenye maeneo ambayo hayajaunganishwa kwa gridi ya taifa. Serikali iimarishe doria katika njia za umeme pamoja na kuhamasisha wananchi kushiriki ulinzi wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Serikali iwekeze katika vyanzo vingine vya kuzalisha nishati mbadala, aidha kuwekeza zaidi katika nishati jadidifu ambayo uzalishaji wake ni nafuu na rafiki kwa utunzaji wa mazingira, kutasaidia kuongeza nishati ya umeme. Serikali inapaswa kupunguza tozo nyingi za taasisi kwenye bei ya mafuta ili kumpunguzia mzigo mwananchi au mtumiaji. Serikali kuwekeza katika uvumbuzi wa teknolojia ya hali ya juu ili kuweza kushindana na nishati mbadala kama vile nishati jadidifu, renewable energy, na hata miradi ya LNG kwa nchi nyingine kama Msumbiji ni tishio kwa biashara ya gesi na mafuta kwa siku za usoni. Hivyo basi serikali inapaswa kuwekeza miradi ya gesi asilia mapema iwezekanavyo. Fedha za miradi ya REA zinapaswa kuwasilishwa kwa wakati, kuepuka ongezeko la gharama kutokana na ucheleweshaji au ukamilishaji wa miradi hiyo. Miradi ya REA awamu ya tatu, hasa miradi ya densification, izingatie utekelezaji wa maeneo yaliyorukwa katika awamu ya kwanza na awamu ya pili ya utekelezaji wa miradi ya REA. Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC liwezeshwe kupata pesa za kujiendesha na sio kutegemea fedha kutoka serikali kuu ambazo huchelewa na hivyo kuathiri utekelezaji wa miradi mbalimbali ya uendelezaji wa gesi asilia. Aidha, serikali iangalie namna itakavyoweza kutatua changamoto ya madeni ya taasisi zake katika shirika hili. Serikali iangalie namna ya kulikwamua shirika la madini ya taifa STAMICO pamoja na migodi inayosimamiwa na shirika hili ili shirika liweze kusimama na kujiendesha kibiashara. Serikali iweke utaratibu mzuri wa ufungaji wa flow meters ili iweze kupata takwimu sahihi wakati wa upakuaji mafuta. Wakala wa Jiolojia nchini iendelee kufanya utafiti ambao unatija na kuwafikia wananchi, hasa elimu za utafiti wa maafa na majanga. Serikali iangalie namna ya kuiwezesha wakala wa jiolojia nchini kuwa ndio mtafiti pekee wa masuala ya madini na kuweza kutoa takwimu zitakazohifadhiwa kwa manufaa ya taifa. Hatua hiyo itapunguza watafiti wengine wa nje ya nchi kuja kufanya utafiti kwa muda mrefu bila kutoa takwimu na kuharibu maeneo ya nchi kwa shughuli za uchimbaji. Wachimbaji wa kati na wadogo wadogo wapewe kipaumbele na serikali ili waweze kuendeleza sekta madini kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Serikali isaidie shirika la TANESCO kujikwamua na madeni mengi ambayo inalifanyia lishindwe kujiendesha. Bunge lipewe bajeti ya kutosha ili kuliwezesha kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na kikanuni, hasa kufanya ukaguzi katika miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ili liweze kuishauri serikali ipasavyo. Mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kueleza shughuli zilizotekelezwa na kamati, naomba kutoa mapendekezo ya kamati kama ifuatavyo. Wakala wa Nishati Vijijini. Kwa kuwa miradi mingi ya REA imeshindwa kukamilika kwa wakati kutokana na kucheleweshwa na kutolewa chini ya kiwango kwa fedha zilizokusanywa kutoka kwenye tozo za mafuta na kiasi kilichoidhinishwa na bunge lako, na kwa kuwa hali hiyo imesababisha ongezeko la gharama za miradi husika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo fidia kwa wakandarasi na kupanda kwa thamani ya dola hapa nchini. Kwa hivyo basi, Bunge linaishauri serikali kutoa fedha za miradi ya REA na zipelekwe kwa wakati na kwa kiwango cha kutosha ili miradi iliyokusudiwa itekelezwe kwa wakati na hivyo kuepusha serikali kulipa gharama za fidia kwa wakandarasi zinazochelewesha miradi yao. Urukwaji wa maeneo muhimu ya huduma ya kijamii katika miradi. Kwa kuwa maeneo mengi ya kijamii na kiuchumi katika vijiji, vitongoji vingi yalirukwa wakati wa utekelezaji wa miradi ya awamu ya kwanza na ya pili ya utekelezaji wa mradi wa umeme vijijini, na kwa kuwa hali hiyo ilikwamisha kufikiwa kwa malengo ya miradi, kuibua malalamiko kutoka kwa viongozi wa maeneo husika kwa madai ya kutoshirikishwa pamoja na kusababisha kero kwa wananchi hasa kwenye maeneo yaliyorukwa. Kwa hiyo basi, Bunge linashauri serikali ihakikishe maeneo ya kijamii na ya kiuchumi yanapewa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya awamu ya tatu. Aidha, viongozi wa maeneo ambayo mradi utapita washirikishwe kikamilifu. Kwa kuwa miradi mingi ya REA iliyotekelezwa katika awamu ya kwanza na ya pili ilibainika kukosa usimamizi mzuri, na kwa kuwa hali hiyo ilisababisha miradi hiyo kutotekelezwa.
Kwa kuwa hali hiyo ilisababisha miradi hiyo kutekelezwa kwa kiwango duni, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa vya mashine umba transformer zisizo na ubora unaokidhi viwango. Kwa hiyo basi, Bunge linaishauri serikali kuhakikisha kunakuwa na usimamizi madhubuti katika utekelezaji wa miradi ya REA. Shirika la Ugavi la Umeme Tanzania. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa taarifa mbalimbali zilizowasilishwa mbele ya kamati kuhusu TANESCO, kamati na mapendekezo yafuatayo. Bunge linaishauri serikali kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kupata ufumbuzi wa madeni ili kuiwezesha TANESCO kuepuka na kujiendesha kwa hasara. Wateja wengi kutolipa ankara za umeme kwa wakati. Kwa kuwa TANESCO imebainisha kuwepo na wateja wengi wanaochelewa au kutolipa ankara za umeme kama inavyotakiwa, na kwa kuwa hali hiyo inachangia kupunguza uwezo wa kifedha wa TANESCO na hivyo kuathiri utendaji na uendeshaji wa shirika, utendaji wa shughuli za shirika. Kwa hiyo basi, Bunge linaishauri serikali iingilie kati na kuhakikisha wadeni wote wa TANESCO ikiwemo serikali na taasisi zake wanalipa ankara zao kikamilifu na watakaoshindwa waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Uharibifu wa mitambo ya kufua umeme. Mitambo mingi ya kufua umeme imekuwa ikiharibika na kushindwa kufanya kazi kutokana na kutofanyiwa matengenezo kwa wakati. Kuharibika kwa mitambo hiyo mara kwa mara husababisha kukosekana kwa umeme wa uhakika nchini, jambo linaloigharimu TANESCO na taifa kwa ujumla. Bunge linaishauri serikali kutenga na kupeleka fedha za kutosha kwa TANESCO ili kuiwezesha kuifanyia matengenezo mitambo ya kufua umeme na hivyo kuepusha adha ya ukosefu wa umeme wa uhakika kwa wananchi na hasara kwa taifa. Uchakavu wa miundombinu ya kusafirisha umeme. Uchakavu wa miundombinu ya kusafirisha umeme unachangia kupotea umeme mwingi njiani. Upotevu huo unaathiri kwa kiasi cha umeme kinachowafikia watumiaji na hivyo kuikosesha mapato TANESCO na kuathiri uzalishaji katika uchumi nchini. Bunge linaishauri serikali kutenga fedha za kutosha ili kuiwezesha TANESCO kufanya matengenezo rekebishi rehabilitation katika vituo na miundombinu ya kusafirishia umeme nchini. Shirika la Maendeleo la Petroli TPDC. Mheshimiwa Spika, kuhusu Shirika la Petroli Tanzania TPDC, kamati na mapendekezo yafuatayo. Shirika linakabiliwa na madeni mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali. Shirika pia linaidai taasisi ya TANESCO ambao ndio mlaji au mnunuzi mkubwa wa gesi. Bunge linaishauri serikali kuweka utaratibu mahususi wa kumaliza madeni haya ya taasisi hizi za kiserikali, aidha kuangalia namna bora ya kuendelea kupeana huduma. Uzalishaji wa gesi nyingi kuliko inavyonunuliwa. TPDC haina uwezo wa kujenga miundombinu ya kusambazia gesi inayozalisha na hivyo kushindwa kulifikia soko la watumiaji. Hali hiyo inasababisha TPDC kushindwa kuuza gesi na hivyo kukosa mapato yatakayoiwezesha kujiendesha kibiashara kama ilivyokusudiwa. Bunge linaishauri serikali kuiwezesha TPDC kutekeleza mradi wa usambazaji gesi katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kujenga miundombinu ya kusambaza gesi kwa watumiaji. Ufinyu wa bajeti kwa shughuli za TPDC. Bajeti inayotengwa na serikali kwa ajili ya TPDC ni ndogo na fedha zake hazipatikani kikamilifu na kwa wakati. Hali hiyo inachangia kuikwamisha TPDC katika utekelezaji wa shughuli zake. Bunge linaishauri serikali kuipatia TPDC bajeti ya kutosha na kuiwezesha kutekeleza majukumu yake ya msingi kama inavyotakiwa. Chuo cha Madini Dodoma. Chuo cha Madini kinakabiliwa na ukosefu wa fedha kutokana na kutotengewa fedha za maendeleo katika bajeti iliyopita. Hali hiyo inasababisha chuo kushindwa kukarabati miundombinu ya mafunzo ili kuweza kuongeza udahili wa wanafunzi katika fani na za ufundi mchundo na ufundi sanifu katika sekta ya madini. Bunge linaishauri serikali kukiwezesha chuo hiki kwa kukitengea bajeti ya kutosha. Wakala wa Jiolojia.
Mheshimiwa, kengele ya pili imegonga, kwa hiyo omba yaingie yote. Nadhani ulishaomba mwanzoni, kwa hiyo hitimisha hoja yako.
Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, anapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Spika Job Ndugai, Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson na wenyeviti wote wa Bunge kwa ushirikiano wenu kwa kamati yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya Nishati na Madini Kwa ushirikiano wao wakati wa kutekeleza majukumu ya kamati. Kwa heshima kubwa naomba kuwatambua kwa majina yao na yaingie katika Hansard. Pia ninatoa pongezi kwa Wizara ya Nishati.
Mheshimiwa, naomba utoe hoja. Naomba utoe hoja.
Baada ya kusema hayo, sasa naomba bunge lako tukufu lipokee na kuijadili taarifa hii na hatimaye kukubali maoni na ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa